Asifiwe mpaka basi. Unajua kwa nini?
Yaani ni kitu cha ajabu.
Kaka, mimi na sasa umekutana na jini mahaba.
Lakini mimi namuita Strawberry. She's little sweet.
Mimi nakaliona strawberry. Ah, hiyo strawberry ndio nataka kuiona.
Subiri kwenye mambo.
Nataka tumuone shemeji yangu kumsifia sana. Ndugu yangu lakini siamini. Wewe unatisha. Bana, hapa kama wewe kama kawaida uso.
Na kidogo nipe soft drinks kwa sababu unajua tena. Tungi la juzi nilikunywa sana.
Bana, wewe unaweza kuamini ndugu yangu? Bana, unaweza kuamini ndugu yangu. Wewe vipi pia sio? Poa bana, kama kawaida sasa.
Bwana yes.
Bana, Kiga kama
Matika, huwezi amini.
Bana, huwezi kuamini.
Kabadilika.
Sasa hivi.
Tuangalie mtu alimshikilia mikono kwa vipi.
Ngoja nimuone na Strawberry mwenyewe nijue jinsi gani nitakavyomtathmini. Wewe vipi mshikaji?
Kiga vipi?
Hebu mcheki.
Kiga. Vipi? Mbona ubadilika rafiki yangu?
Oya, kuna msiba nini? Let's go. Sasa let's go vipi wakati hapa, kwani hapa tumekuja kufanya nini? Kiga, unajua mimi sikuelewi.
Na 100% Kiga yuko ofisini, lakini sio kuna ninongopea haya imetoka.
Anti, mimi sio mwendawazimu nianze kuongopea wateja. Tafadhali. Tafadhali.
Umesema?
Mkurugenzi hayupo anti, mbona unielewi?
Makubwa. Leo hii imekuwa anti. Leo hii nimekuwa mteja wenu, mnaniita anti. Unajua jina langu?
Eh? Hujui jina langu? Sasa kiburi chako mimi nitakikomesha. Siku ya pili leo mfululizo Kiga hujafika nyumbani. Hujui nakula nini, nalala vipi na nipo katika hali gani. Halafu tena simu zangu hutaki kupokea. Na juu ya yote hayo umeona haitoshi. Unaamua kukembea hicho kinyago chako unachokiita wewe secretary kiniambia upo, si ndio?
Nitakuja tuzungumze nyumbani. Hii sio sehemu ya kuzungumzia masuala haya.
Kiga umenichoka. Kama umenichoka niambie, sio biashara kukubembeleza.
Nahisi hii hela itatosha kwa ajili ya shopping ya chakula pamoja na vinywaji.
Kiga. Hapa sijafuata pesa zako. Sijafuata pesa zako. Hapa nimefuata mchumba wangu, naishi naye nyumbani, inapata siku ya pili leo imetokea mfululizo sijamuona machoni kwangu. Sijui mchumba wangu huyu anakula wapi, analala wapi, na na nani, na kwa sababu gani. Alafu nakuja hapa unanipa visenti vyako. Wewe vipi? Mimi na shida ya pesa zako. Na shida.
Chukua ukitaka acha.
Kiga. Kwa hiyo kuna mambo nikimbia.
Kiga rafiki yangu. Unajua dawa ya tatizo ni kulitatua siku zote. Sawa? Mimi nahisi kama hujitendei haki unapoamua kuja kukaa hotelini peke yako pasipokuwa na sababu zozote. Hebu liweke wazi hili swala, liweke mezani, sawa? Uniambie. Hii tatizo tuweze kulisolve mimi na wewe, nikusaidie vipi?
Huwezi kuelewa, lakini huwezi kuelewa kabisa, na hakuna awezaye.
Hebu nieleweshe pale unapohisi ambapo mimi sitoelewa ili niweze kukusaidia.
Mimi Kiga mimi.
Leo hii navuja damu taratibu moyoni kwa donda kubwa lililosababishwa na mapenzi.
Kivipi?
Barbara ananiua lakini najua jeraha hili halitapona. Nitaweka usaha na kuoza kabisa.
Ama kweli hii kali. Yaani yanayosemwa kila siku na ulimwengu leo hii ndio nimeamini. Kiga, wewe wa kuteswa na mwanamke? Wewe. Okay, niachie mimi hili swala. Nimeshakuelewa rafiki yangu. Okay. Cheers.
Karibu.
Asante. Habari yako baba?
Nzuri.
Nadhani unifahamu. Mimi naitwa Rakim. Ni rafiki yake na Kiga. Nadhani wewe ndo baba mwenyewe.
Ndio mimi, karibu.
Asante sana. Si mkaaji sana. Na nimekuja sina maneno mengi kuzungumza. Barbara, Kiga nakupenda sana. Hivi kwa nini usitumie ukalifaidi penzi la mwanaume ambaye anapendwa na wanawake wengi sana hapa mjini?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Unampenda Kiga kwa dhati? Sikiliza, kama nilivyokuambia awali, sijakuja na maneno mengi sana. Sawa?
Kama unampenda Kiga, basi tulia na Kiga. Unaelewa? Na kama unampendi Kiga, bora umwambie kuliko kumchezea mchezo mchafu ndani ya nyumba yake. Kiga analia na moyo wake kwa mshale wa sumu uliomchoma wewe. Eh? Una nafasi ndogo sana sasa hivi ya wewe kuitwa muuaji. Hujachelewa. Sawa? Hujachelewa. Kiga Mwalukonde, jitahidi urudishe hali ya rafiki yangu katika hali ambayo ya kawaida. Asante sana. Kwaheri.
Chichi. Chichi! We Chichi! Wewe unaambia umevunja chupa ya wine umekuta hapa majuzi.
Ndio dada, nilivunja, lakini ilikuwa bahati mbaya.
Ilikuwa imefunguliwa?
Hapana, haikufunguliwa. Nilikuwa nimechukua ili nipeleke kabatini. Bahati mbaya ikaniponyoka. Naomba nisamehe dada, kweli sikufanya makusudi.
Maneno alionieleza huyo ajitambulisha kama shemeji yangu yamenifanya nihisi kitu besti. Kiga alikuja nyumbani pindi mimi na Star tumelala fofofo baada ya kufakamia yale mawiski kwa fujo.
Kwa kipindi hicho msichana wako wa kazi na mlinzi walikuwa wapi?
Chichi ameenda kusalimia ndugu zake Mkuranga, na mlinzi nilimtuma ili asiwepo nyumbani pindi Star anapoingia na kutoka. Na bila na uhakika waini aliyovunja Chichi ameileta Kiga. Na hakika kabisa.
Kama hivyo ndivyo ilivyo. Shosti Maula wa Chuya. Wanaume maplayer siku zote huwa waisamie dhambi ya usaliti.
Anti samani. Tena samani sana, mchumbangu sio player na kuheshimu.
Nakuonea huruma sana. Unajua wewe humfahamu Kiga Likonko, sawa? Katika mji huu ni mwanamke gani asiyemjua huyo unayemwita mchumba wako?
Agata.
What?
Ongea.
Sikia nikwambie auntie. Kiga ameumbwa kwa ajili ya wanawake wote warembo hapa duniani. Kwa taarifa yako, umsaliti usimsaliti, lazima tu atakumwaga na ataenda kuchukua kinda wengine.
Unaenda wapi sasa na wewe?
Sikupata maumizi hapa nyumbani kwangu.
Wacha aende.
Kwa heri bwana.
Nenda.
Siku nyingine uwe na adabu.
Umelikoroga mwenyewe. Umelikoroga mwenyewe shoti. Alafu unatafuta suluhu. Kwa mwanaume yupi kwanza? Huyo Kiga cha wote?
Barbara.
Mwache aende.
Barbara. Karibu chakula hapo.
Asante.
Anko, mbona upokee simu?
Usijali, nitapokea.
Giz, umesoma namba?
No, siko interested.
Unasema hujamtamani mtoto? Yeah, strawberry. Mke wako. Strawberry kiss.
Wewe sio kia nikufahamu. Eh? Umechange na change sana. Tangu zamani tumekuwa tukishirikiana kwa vitu vingi sana na tukiwekana wazi kwa mambo mengi mbalimbali kama rafiki. Nashangaza sasa hivi umekuwa mtu wa kunificha vitu vingi, unashindwa kuwa muwazi kwangu. Maji soda. Ndio maana unaona kidogo hujachangamka. Au tuagize whisky kidogo tulipuke kwa fresh.
Agiza ya kwako tu msiconcentrate na pombe kabisa, kwa sababu nahofia lakini hapo unaanza kufanya mambo ambayo sitarajii kuyafanya.
Hali hii imeanza tangu siku zile ulikotupeleka nyumbani kwako kwenda kumwona huyu Strawberry.
Sasa mbona kuniambia bila kunipa taarifa? Nitakuja kufahamu kwamba sio kwa ndugu yako. Vipi, umepata matibabu?
Kuna dawa nimemwandikia na kuziangalia kwa.
Ni mjamzito.
Wewe unasema mimi nimeuliza bwana. Unataka nisikie vibaya.
Nimekumisi sana wazazi wangu.
Sema shida yako.
Shida yangu ni wewe handsome boy wangu. Sina la zaidi.
Milda, unajua na kazi nyingi sana usiku.
Najua unahitaji mwanamke kama mimi kufariji. Na si baba tena. Sawa.
Kutoka ofisini kwangu.
Darling, sijama bado. Niko nyumba ile ile ulioizoea. Upanga plot namba 127. Good day. Excuse me? What? Why you push me?
Mwambie mhasibu apitie ile faili ya Mr. Pearl.
Yes.
Kabla mjamwandikia invoice ya mwezi huu, mcheck kwanza mwambie invoice ya mwezi uliopita. Alafu mwambie mhasibu baadaye nitakuwa na kikao naye. Mhasibu.
No, bossy, nilikuwa na personal issue. I would like you to join me for dinner tonight, please.
Niko busy sana. Najisikia vibaya.
Yako Dr. Star Allen Mipawa.
Aisee, naumwa na ugonjwa unaoumwa, nadhani hauna dawa, na nafikiri unaweza ukaniua kwa sababu unanikosesha hamu ya kula, kunywa na kukosa usingizi pia.
Mbona sikuelewi?
Chukua hii bastola na uniangamize, unitangulize kuzimu kabla sijakonda na kupoteza nuru ya uhai wangu kwa ugonjwa mlionipatia. Hii ndio tiba pekee niliyoifuata kwako. Itakuwa vigumu sana kutumia silaha ya moto kwa kuniangamiza, lakini ilikuwa rahisi sana kwako kwa kulala na mke wangu, mpenzi wangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya chumba changu, kwenye kitanda nilichonunua mimi na pesa zangu. Wewe na kundi lako wauaji na silaha mliotumia ni kali zaidi ya bastola.
Hiyo ni zawadi yako, zawadi maalum kwako. Usisite kuitumia kibidi.
Tena afadhali umekuja.
Uko wapi Star?
Mimi sijui yuko wapi. Star amekuja hapa, amekuja na bastola. Anasema kwamba mume wako amemfuata ofisini kwake, akaweka hiyo bastola juu ya meza. Alafu akaondoka. Star amekuja hapa amechanganyikiwa. Ameondoka. Mimi sijata sijui ameenda wapi.
Basi tu. Sasa Star atakuwa ameenda.
Mimi sijui. Yaani mimi sijui. Sasa mimi sielewi. Kwa sababu hapo sasa nimeshindwa hata kuishika kwa sababu sijui hata hicho kitu hiyo bastola imefanya kitu gani. Bora tupige simu polisi tuwaeleze kwa sababu huwezi kujua.
Subiri.
Ngoja tupige.
Subiri bwana kwanza na wewe. Ah, polisi mapolisi nini?
Sasa unataka kumpigia nani? Unampigia nani?
Nampigia Kiga.
Haya tena mambo ya polisi bwana na wewe. Huwezi kujua pengine huyo mtu kapata matatizo, asije akajijua akatudhuru na sisi bwana.
Yupo.
Dadako yupo?
Karibu bia.
Mama. Mkuu.
Shakuna nasikia joto sana. Nataka kwenda kuoga. Tunaweza kuoga wote?
Nimekumisi mpenzi wangu, uko wapi?
Nyumbani.
Jamani, si unajua leo ni wiki. Halo? Halo?
Haya, nakuja sasa hivi ofisini.
Vipi? Kija. Kija.
Alafu ile bastola nilomwachia Dr. Star sio halali, ni ya wizi na imeshatumika kwenye matukio mengi ya uhalifu.
Ofisini au umeforce kuingia?
Ninacho nachotaka kuongea kile mimi ongee. Please usilete habari za mdomo.
I'm just usijali.
Naondoka Kiba. Naenda kwa mamangu Arusha. Samahani kwa yote niliyokutendea. Na juu ya yote hayo, jua kwamba nimekuwa nakupenda na nitaendelea kupenda milele yote, sitakusahau. Na kwa kuwa sitakuwa na Star tena, na kwa sababu sitakuruhusu tena, sio sababu ya kumkosesha amani mtu yoyote. Na hii hapa ni sura yako.
Usithubutu kusogeza hatua hata moja mbele. Sio rahisi kiasi hicho. Huwezi kuja kwangu kama malaika alafu ukaondoka kama mithili ya shetani na kuacha vidonda kwenye moyo wangu.
Chita ishakuambia chakula tayari dakika 10 zilizopita. Hujaja. Au una mpango kulala na njaa mwanangu?
Hapana, nitakuja mama.
Hivyo unajua Mungu aliyaumba mapenzi kwa sababu zake, lakini siamini kwa moja ya sababu ni kupeana, kutesana na pia simanzi. Anayekuvuruga moyo wako sio mpenzi wako tena. Kwa nini hutaki kukubali kuwa Babla sio ubavu wako?
Siamini kama kweli Barbara ameenda Arusha. Najua yuko hapa hapa Dar es Salaam, si mahali pengine.
Sio jukumu langu kujua sababu inayofanya uamini hivyo. Nachojua mimi ni kwamba Barbara ameenda Arusha.
Dadi, nahitaji kumuona Barbara na mazungumzo naye tafadhali.
Kwa nini usimpigie simu ukaongea naye?
Nimejaribu kupiga simu yake haipatikani. Nadhani kaamua kuzima simu ili Kija asiweze kumpata.
Kwa nini usizani kuwa nimezima simu ili wewe Dr. Star usinisumbue na kunigusi kama unavyofanya sasa?
Barbara, lipi kosa langu kwako mpenzi?
Hujui kosa lako. Hujui kosa lako. Unathubutu kabisa kuinua kinywa chako na kutamka eti hujui kosa lako. Hujui kosa lako wewe. Kosa lako kunisumbua na kunifatafata na kutumia sura yako ya upole kunishawishi mimi kimapenzi. Mpaka sasa siko na mpenzi wangu, mchumba wangu Kija kwa ajili yako wewe. Na kuchukia sana, na kuchukia, na kuchukia, na kuchukia, na kuchukia, na kuchukia. Jamani, mimi niko jikoni. Sio shida yako uso wako chafu inachafua bwana.
Baba, unajua Kija ana uwezo mkubwa wa kifedha, lakini si mwanaume pekee ampendaye.
Ila wewe ndiye. Wewe ndiye.
Mimi ndio nakupenda Barbara. Najua unanipenda.
Ndio nakupenda. Haya, toka.
Barbara, najua unanipenda Barbara.
Sawa. Iwe mwanzo na mwisho leo kunitafuta. Iwe mwanzo na mwisho leo kunifikiria. Na iwe mwanzo na mwisho wako leo. Wewe hapo kumfananisha na Kija.
Barbara, mimi kosa langu ni lipi kwako?
Nimemwambia ondoka kwa kubadilisha
Nimeambiwa nakupenda.
Kampeni bibi yako. Wewe vipi, uko sawa? Safari yangu ya Arusha lakini lazima nitoshe asubuhi. Leo tukapumzike huko mpaka nimechoka, nimechoka.
Naomba kesho hizo mkabidhi Chanduo azisaini kabisa.
Ndio.
Na document ya Matovolwa Investment. Aisaini iwe tayari, alafu nipite Jumatano asubuhi ofisini kwangu siwe tayari. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Ofisi umehamia nyumbani leo?
Ndio mama, nimeamua
Shikamoo marahaba mwanangu.
kuja kumkabidhi kwa sababu nimepata safari ya dharura, naenda Dodoma kikazi.
Mimi naomba niwaache. Tutaonana. Safari njema na kazi njema.
Nawe kazi njema.
Karibu sana hapa sasa.
Ndio. Ndio, kwa
Inaonekana ni binti mzuri mwenye heshima zote na nikachapa kazi.
mimi naomba nikamalizie kupaki vitu kwa sababu sijamaliza kupaki. Alafu safari yenyewe ni saa 4, nahisi nitachelewa.
Umesahau taratibu za kazi yako ya ukatibu mtasi, kwamba unatakiwa kuwa mkarimu kwa wageni wako. Samahani anti. Bosi amesafiri, atarudi baada ya wiki 2. Kama hilo ndio lilokuleta. Naomba tafadhali usinihubirie upuuzi, please. Hilo ndio nilikuwa nalihitaji. Unaweza kuniambia amesafiri ameenda wapi au anaelekea wapi? Nafikiri namba yake simu nayo.
Halo.
Yes, Shem. Nina shida na Kiga, napiga simu yake iko busy.
Labda ujaribu tena baadaye kwa sababu si unajua simu yake mara nyingi inakuwa busy sana.
Ya, Shem, naelewa, lakini si unajua nina jambo la muhimu la kutaka kumwambia sasa hivi.
Sidhani kama kwa leo unaweza kumpata kwa sababu nimeongea naye ameniambia anaenda Dodoma na basi la saa 4. Na sasa hivi ni karibuni dakika 40 hizi. Sasa sijui kama unaweza kumpata.
What? What? Taxi! Kiga, namshukuru Mungu nimekuwahi. Kiga. Unajua upo katika wakati mgumu sana, lakini siwezi kuacha usafiri peke yako. Eh? Niambie basi umekata basi gani kusudi mimi niweze kukata tiketi tusichelewe. Kiga. Kiga, please my love. Huh?
Wewe unafikiria wewe ni nani kwangu kwako unanifuata kiasi hiki? Eh?
Kiga, usijifanye hujui. Sawa? Ha? Unanijua vizuri, usijifanye hujui. Na bado. Kiga, nishawazoea. Nendeni.
Hivi wewe baba alikwambia kwamba pombe ndio suluhisho la matatizo yako ni nani? Mbona unajitia uchizi bure?
Unakaa unakunywa kunywa pombe, na maana Kiga ndio mwanaume wa kwanza maishani mwako. Nipishe mwenyekiti. Mbona unajitia uchizi bure kwa sababu gani unakunywa kunywa mapombe? Pombe ndio ni kitu gani sasa? Unakunywa kunywa vipombe ovyo, unafanya nini? Unafanya mpaka sijui nini.
Nilikwambia Kiga ni mwanaume wa warembo wote, ukanibishia. Akiwa kwako ndio wako, akitoka nje wa wenzako. Ha? Haina haja ya kuchanganyikiwa namna hiyo Barbara. Nabila, unajua siku zote ukweli unauma. Hebu nipatie whisky na mimi ninywe niburudishe akili yangu.
Una enjoy kumuumiza roho mwenzio, si ndio?
Nani? Mimi? No. Sipo kwa ajili ya kuumiza roho za watu. Nipo kwa ajili ya kuwa mkweli na muwazi. Sawa?
Naitwa Barbara Sospita Singilimo. You're so beautiful. Ni mzuri wewe. Sura, umbo na roho. Sio wewe kibiti ngoma kazi kupandia pandia wanaume watu ovyo. Sikia nikwambie kitu. Kiga ni wangu. Wangu peke yangu. Ananipenda mimi, mimi Barbara, mimi tu.
Nasikia hiyo pombe.
Pumbavu.
What? Hivi unacheza na moto wewe?
Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Unifanya
Jamani sikilizeni, nimekaa na nyamaza kimya muda mrefu, sio kwamba napenda. Mnaniharibia mazingira hapa, sio uwanja wa mapambano huu.
Mwambie huyo kuja wako huyo. Eh? Usichezee watu unajua. No. You? Huh? Are you stupid?
Mwenyewe. Milda, hebu acha. Acha. Unavyoniona sivyo nilivyo. Kahaba wewe. Mnataka kuniharibia mnani hapa nini jamani? Mbona mnakuwa hivyo?
Unanifurahisha sana. Nabila.
Hebu achana naye, naomba kae.
Mwambie huyu wakuja wako huyu. Eh? Naona ulijui vizuri jiji, sawa?
Mwache, nenda kakae.
Tutakufundisha.
Baba, acha.
Sura mbovu, shepu mbovu, nenda.
Jambo umeiona? Hivi? Hebu naomba uniambie wewe. Kuna kitu gani kati ya na wewe na huyu mchumba wa msichana? Kuna kitu gani kati yako wewe na Kiga?
Nothing.
Sasa ndugu yangu, inabidi mimi sasa nikuache, ila baadaye nitakupitia kwa ajili ya kupata mbili tatu hivi chakula cha jioni, eh? Tutembee tembee kidogo, angalau uone mazingira yalivyobadilika, kwa sababu huku kwetu safari hii kidogo mji umechange, nadhani mwenyewe umeuona.
Nimeuona mji wakati nakuja, nimeangalia hapo. Pamejengwa saizi pamependeza, tofauti na zamani palivyokuwa, saizi pazuri.
Sana.
Lakini swala la pombe ndugu yangu saizi nime stop. Ndio hivyo.
Unasema kweli?
Kabisa.
I see. Lakini naamini kwamba una sababu kubwa na muhimu sana za kufanya hivyo, si ndio?
Tena sana.
Hilo ananitia hofu. Lakini sio mbaya, kwa sababu hakijaribika kitu. Kwa sababu ugonjwa wako mkubwa sana mimi naufahamu. Tena nahisi nitakuwa ndiye huyo hapa. Karibu. Twende. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Fresh, mzima lakini.
Poa.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi.
Safi.
Okay, Kige. Tulia nitoke, nitakupita baadaye mida saa 2 hivi, 2:30. Au sio?
Jitahidi uje mida ya saa 2 kwa sababu napenda sana kulala. Nataka nilale mapema ili kesho niwahi kuamka asubuhi.
Niende kwenye mkutano.
Saa 2 eh? Right. Ngoja nitoke basi. Baadaye. Take care. Shairi. Bye mama.
Poa poa.
Bye. Karibu kaa.
Asante.
Habari yako?
Happy.
Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Shairi.
Wewe ni msichana mrembo sana.
Asante.
Nadhani huna mume wala mchumba.
Sina.
Kama huna utakuja jua katika mazingira mema ya kuwa mtu wa mtu. Inawezekana umejikita sana katika maisha ya kurukaruka, kuhangaika hangaika na kukwapua kwapua vitu visivyo vya kwako. Mimi naamini kwa uzuri wa nje ulionao huwezi kukosa mtu wa kufanya naye future. Hebu naomba hiyo suruali yangu. Na hii siwezi kukosa taksi hapo nje.
Nashukuru kwa yote Mr.
Mr. Kiga, unajua kuna tofauti kati ya mapenzi na ngono. Kwenye ngono huwezi kukuta mapenzi, kwa sababu ngono ni kitu cha kupita na ni starehe ya muda tu, namaanisha haina thamani, ni kitu ambacho hakina thamani. Lakini katika mapenzi utavikuta vyote, na Mungu si mjinga kumpa mapenzi. Usiku mwema, usiku mwema.
Msalimie mkeo. Sijui kama anajua unampenda kiasi hiko.
Unapika nini mama? Unanukia tu huko barazani. Wala sirudi saluni nataka ukakue kule. Unapendeza mwenye kuwepo jikoni, unaonekana mwanamke wa kweli.
Tofauti unapokuwa kitandani, sehemu nyingine unafanya nikupende ni jikoni. Unapendeza sana unapokuwa jikoni. Kwa sababu nzuri, unajua kupika, unapenda, ukarimu. Sasa niende kazini. Nikuletee nini?
Apple. Ndio unapenda.
Kingine?
Nichagulie.
Limau. Pilipili. Nakula sana.
Unapenda?
Basi takuletea machungwa, mananasi, maembe.
Poa. Kija. Okay. Now.
Unataka nini? Nini unataka? Nini?
Unawaza nini? Barbara. Nafikiri kimeshaiva, unaweza kupakua.
Binti, nafikiri huu ni muda mwafaka kama ilivyokuwa matarajio yangu. Ningependa mwanangu Kiga akuoe uwe mke wangu. Pili, napenda kuolea wajukuu kabla sijafa. Kiga ni tegemeo langu kuu, nisingependa awe na wanawake wengine tena. Umeingiaje bila kupiga hodi?
Samahani mama, shikamoo.
Sema shida yako.
Kwa hiyo mpaka kaondoka panya mnafanya sherehe, si ndio?
Mimi
Naongea na huyo mjusi. Nakuuliza, ina maana paka kaondoka panya ndio mnatawala, si ndio? Si ndio nakuuliza?
Niachie, niachie.
Wewe una kichaa. Unacheza na mimi leo.
Niachie, nakwambia niachie.
Unacheza mimi nakuja. Unacheza
Bado nakwambia niachie.
Mama, naomba usinishike. Usinishike. Mama, nini nakuheshimu juu?
Niachie, niachie, nakwambia niachie.
Unacheza na mimi wewe?
Niachie.
Eh? Wewe sema nilikuwa nakujua siku nyingi sana kwa
Niachie, baba, kwa heshima yako nakuomba uniachie.
wewe nitakuumiza wewe. Nilikuwa siku nyingi sana kama ofisini kwa mume wangu. Hapo unge au kama umefanya serikali kubwa na mume wako, si ndio? Wewe ndio anakuuliza wewe unakisha kwa paka yako mwenzako. Una kichaa, hebu niache. Unacheza simu anakushika unajua.
Unajua una maneno
Hapa wewe. Kahaba usiokuwa na kwenu na makazi mbwa. Nilikuwa kwa siku nyingi sana na nilikuwa na wewe.
Kinga kitu gani wakati umemsaliti? Wewe ni mwanamke wa kuolewa Kinga wewe. Kwa mwanamke wewe unayempenda mume wako usingemsaliti wewe na kutembea na wanaume hao wanyuzi wako wengine. Hapo unasimama pia without shame unaniita mimi mjusi. Kumbe janaji Unasemaje?
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Kahaba wewe. Kahaba usio na heshima na heshima.
That's how I feel.
mithili ya mpagani.
Ni sio watu kabisa.
Nafasi ndogo sana sasa hivi ya wewe kuitwa muuaji.
Ama zako ama zangu.